Mtazamaji, ni siku nyingine tena, nina furaha kukutana na wewe ili tuendelee kukumbushana ama kujuzana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania. Kipindi hewani ni Tumaini Jipya. Karibu sana tuwe sote tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake mwanasaikolojia, lakini pia mzazi na mlezi ambaye yeye atatufundisha kwa kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo. Langu jina naitwa Mary binti wa Yuda, pamoja naye
Mi naitwa Semeni Lukaga, yeah.
Semeni Lukaga, the counselor.
Mwana saikolojia na mtaalamu wa masuala ya afya ya akili.
Mwanasaikolojia na mtaalamu wa afya ya akili, mwanasaikolojia, saikolojia ya binadamu, si ndio?
Naam, naam.
Karibu sana mtazamaji. Mada yetu ya leo inasema kuishi na maumivu kunavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Kuishi na maumivu kunavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Kumbe yawezekana ulikuwa ufahamu mtazamaji, ukiendelea kuishi na maumivu, mwisho wa siku inakupelekea kuvunja maadili yetu ya Kitanzania. Kwa nini basi? Tuwe sote mpaka tamati. Karibu sana, nambari zetu ndio hizo zinapita chini ya runinga yako. Kwa maoni, ujumbe unaweza kututumia kupitia 0742 773 444. Karibu tuwe sote. Mwanasaikolojia, maumivu, mtu akisikia maumivu aelewe nini?
Naam, yeah. Kwanza uzuri so kitu kigeni, lakini maumivu ambayo tunazungumzia hapa, tunazungumzia maumivu ya kihisia, maumivu ya kisaikolojia, maumivu ya kiakili, wengine wanasema maumivu ya moyo. Ndicho tunachokizungumzia zaidi.
Na wengine wanasema nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? No one.
Kwanza Mungu, lakini pia sisi pia tumepewa namna ambavyo tunaweza tukapambana na maumivu hayo. Sasa mtu ambaye anasikia maumivu kwa kama neno, mwambie maumivu ni nini, kihisia au kifikira au kisaikolojia. Maumivu tunasema ni mambo yote ambayo yanapita ndani ya mzunguko wa akili yako na fikira zako ambayo ni hasi au negative.
Okay.
Yaani kwa sababu maumivu hayo ni mawazo ambayo sio mawazo sawa, sio mawazo mazuri, ni mawazo negative. Maumivu hayo ni fikira, maumivu hayo ni tafsiri ulizonazo kichwani katika akili yako. Maumivu hayo ni maono, ni matarajio ulionayo ambayo ni negative, ambayo ni hasi. Yaani kinyume chake sio mazuri. Kwa hiyo yote yote ambayo yanapita na kuzunguka katika akili yako, fikira zako, mawazo yako, namna unavyochukulia vitu, unavyotafsiri vitu katika muktadha fulani, yanaweza kuwa maumivu, hasa pale ambapo yanakuwa yani hasa pale yanapokuwa ni negative au ni hasi, yanaweza kutengeneza maumivu. Ndo tunaita maumivu of course, kwa sababu mara nyingi sana kazi yake ni kukupunguza, kukushusha, kukugandamiza, kukuumiza. Tofauti na mawazo ambayo ni chanya au maumivu ambayo ni kuna maumivu chanya pia. Kuna maumivu chanya.
Maumivu chanya yapoje?
Yes, kwa mfano maumivu chanya ni mtu ambaye anatengeneza yale maumivu kwa ajili ya kwenda kukabiliana na kitu ambacho anafikiri akifanikisha itakuwa heri. Yaani si hofu, bali anakuwa na ile tunasema self desire. Anakuwa na matamanio makubwa ambayo mpaka yanampa maumivu, yani anakuwa na maumivu chanya kwamba nikienda kufanikisha hili jambo.
Matamanio. Yes.
For instance, hata wanaosubiri mtihani kwa hamu wanakuwaga na maumivu fulani au anakuwa anasubiri matokeo, anakuwa na, ndio maana wakati mwingine unaweza ukamwahirishia mtihani akakasirika, asipende, yani kwa nini wameuahirisha?
Au matokeo.
Anapata hiyo. Kwa hiyo zipo hizo pia, lakini katika haya mada yetu tunazungumza namna ambavyo maumivu yanaweza kusababisha mmomonyoko wa maadili.
Mmomonyoko wa maadili. Hebu tutazame sasa sababu zinazopelekea maumivu kusababisha mmomonyoko wa maadili.
Kwanza sababu ninaweza kusema kidogo kuhusu sababu mbalimbali. Tunasema matatizo tu peke yake ambayo yanaleta maumivu sio issue ya kisaikolojia. Kwa mfano, mtu kapata msiba kwa mpendwa wake, mtu mahusiano yake yamevunjika ghafla, hajapewa, hakuwa anajua.
Okay.
Hajapewa taarifa.
Yamevunjika. Mahusiano mengi huwa yanavunjika bila taarifa.
Jamani, muwe mnawapa wenzenu taarifa.
Hajajua. Haya, kuna mtu mwingine labda kapata hasara, kapata janga lolote limemkabili, yale yote yale kutokea kwake sio tatizo, sio tatizo la kisaikolojia.
Ya kawaida.
Shida inakuja namna ambavyo anayatafsiri yale, anayapokea na kuyabeba.
Anayapokea.
Uwezo wa kukabiliana na kukubaliana na kukataa ndicho kitu ambacho sasa pia binadamu tunatofautiana kwamba nilikubali, nilikatae, nilibebe, nisilibebe, niende nalo, nisiende nalo, au hili lipoje, yani utata. Ndivyo vitu tunavyotofautiana. Kwa hiyo unakuta sababu kama hizo ambazo ni vyanzo vya hiyo changamoto ambayo italeta maumivu. Kwa mfano, akiona hili siliwezi, moja kwa moja lazima ataumia. Na tunasema kwamba kisaikolojia unaweza ukapata tatizo leo, lakini kitakachokufanya uumie sana ni zile taarifa ambazo unazo kuhusu hilo tatizo. Yaani sio kwamba kwa sababu imetokea. Yaani tunasema, wanatolea mfano kwamba kwa mfano mtoto mdogo mnaweza mkapata msiba nyumbani, lakini mkamuona yeye karelax tu, mnalia, anawaangalia hawa mbona wanalia? Yaani hawa mbona anawashangaa sana.
Hawaelewi.
Ni kwa sababu hana taarifa za kuhusu kifo, hana. Kwa hiyo nyinyi mtalia kwa sababu mna taarifa tayari kwamba mtu akifa arudi, ndo katupotea kabisa, hatutamuona, mnakuwa mnaishi katika yale maumivu. Lakini yeye kwa sababu hajui, hana zile pre-information kwamba taarifa za mwanzo kwamba kifo kipo 1 2 3, hajui. Ndio maana mnamuona karelax. Kwa hiyo hata katika matatizo huku ukubwani mtu anaumia sana kwa sababu ana taarifa. Ndio maana mtu mwingine unaweza kukuta tatizo linamtokea, alafu mnamuona tu yupo, mnajiuliza huyu vipi? Mbona tatizo kama hili au changamoto kama hii kwake yani anaiona simple? Ni kwa sababu aidha ana upungufu wa taarifa za taarifa gandamizi za hilo tatizo lenyewe. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine hata rate ya uwiano wa maumivu na namna ambavyo tunayakabili unakuwa unatofautiana kati ya mtu na mtu kutokana na zile taarifa. Kwa hiyo namna ambavyo taarifa zinamgusa mtu na namna ambavyo ana react kwenye zile taarifa ni tofauti. Sasa maumivu yanakuja pale ambapo mtu huyu kwanza kuwa anajua, yani kushitukizwa. Hata kama alikuwa tayari ana taarifa kwamba waga kuna tatizo fulani likikutokea, huwa anatolea for instance ugonjwa. Mtu ana taarifa kwamba ugonjwa fulani ukishaupata ni hatari, umekwisha.
Umekwisha.
Na ameshakutana na madaktari wasiofaa wengi ambao wanauzungumzia kana kwamba wanajua ni wataalamu. Kwa hiyo ana taarifa nyingi nyingi, nyingine za mkanganyo kabisa, nyingine za kuogopesha. Sasa anakuja anaugua, anaenda kwa daktari, daktari anamwambia ana ugonjwa ule ule. Kitakachomuumiza zaidi sio taarifa za daktari. Kitakachomuumiza ni kwamba anajua before kwamba hili ni tatizo, hii ni changamoto, yaani mimi ndo nimeisha kabisa. Kwa hiyo daktari anaweza akajitahidi kumwambia kitaalamu, ishi hivi, ishi, anaona wewe unaniambia ni mimi nishagajua, yaani nikipata hapa nimeisha. Kwa hiyo maumivu yanaweza kutokea sana kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya mtu taarifa alizonazo. Hasa tunaumia kwa sababu ya zile taarifa ambazo tayari tunazo mapema.
Okay.
Naam.
Tufahamu sasa kwa namna gani anapelekea uvunjifu wa maadili.
Maumivu ni rahisi sana kupelekea uvunjifu wa maadili kama kipindi chetu kinavyosema. Kwa sababu mtu anapopata maumivu huwa anakosa control, huwa anakosa kujisimamia. Yaani kuna vitu vinapotea, anakosa focus, anakosa mwendelezo mzuri, ile flow, mwendelezo mzuri katika maamuzi, katika kifikira. Na tunasema mtu anapopata matatizo pia huwa inaenda kubadilisha chemicals au hormones kwenye ubongo, ambapo ubongo kwa sababu ndio unao control mwili, unakuta kwamba sasa huyu mtu kuna namna anaweza akawa na hasira, anaweza akawa na huzuni sana, anaweza akabadilisha maamuzi kutokana na kazi ya ubongo pia ni kulinda mwili. Kwa hiyo unapokumbwa na tatizo ukapata maumivu, Akili ikatafsiri hii ni shida, hii ni changamoto, ikaenda kwenye nafsi. Katika kufanya maamuzi, nafsi ikaona hapa siwezi, yaani hapa nimeisha, siwezi. Basi mwili unaitikia tu yawe kwamba sasa siwezi, no way out, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kitakachofanyika pale, zile hormones au chemicals zinapokuwa zinazidi kuzalishwa kwenye mwili, kazi ya ubongo inakuwa ni kwamba ni kulinda mwili. Kwa mfano kama ni hasira, mtu atazidi kuwa na hasira sana kwa sababu ya yale maumivu, hasira zitazidi kuzalishwa. Kama ni huzuni, huzuni itazalishwa sana ili kulinda mwili. Yaani wale wanakuwa wanazalishwa kama askari. Lakini sasa shida inakuja kwamba matumizi ya hayo matokeo ya hizo chemicals na hisia ndiyo yanakuja kuwa tatizo. Huyu mtu anaweza akashikwa hasira au kupitia huzuni anaweza akaamua kufanya jambo lolote baya kwenye jamii au kujifanyia yeye mwenyewe ukatili au kuwafanyia watu wengine. Lakini wakati mwingine tunasema hata lugha, sio tu matendo, hata lugha anaweza, unashangaa mtu kesha vurugwa huko, maana matatizo yake ameshamsumbua, yuko kwenye daladala, yuko kwenye basi, anasafiri, unashangaa tu anabwatuka na sauti, kosa dogo sana, anabwatuka na sauti kubwa, anapayuka, ana panic. Ni mtu ambaye ana utulivu. Kwa hiyo hii kama ana utulivu, watu wengine hawajui, watu wengine hawafahamu, anaozungumza nao hawajui. Kwa hiyo kuna namna wengine utashangaa wanamtania, hawajui yuko kwenye mudi gani, anaweza kufanya lolote. Na tumekuwa tukishuhudia hata wengine ambao wamekumbwa na changamoto na kuishi na maumivu yale, wanaposhindwa kuishi na yale maumivu, wengine wanaenda kujinyonga, wengine wanakatili wengine, wengine wanawaua wenza wao. Kwa mfano amesababishiwa maumivu hayo na mwenza. Nilisema pia kwenye kipindi kimoja hapa kwamba sometimes mambo mazuri tunayoyafanya, tunayo ya usanisha, tunayohusiana nayo, mambo mazuri, watu wazuri tunaofikiri ni watu wazuri na nini, wale wale mle mle ndimo tunamoweza kutengeneza matatizo.
Okay.
Yaani unafanya jambo zuri, umo umo ndani ya jambo zuri unatengeneza tatizo ambalo litakuja kutokea baadaye. Sasa for instance, watu ambao wamekaa wana miaka 20 kwenye ndoa na nini, lakini inatokea mmoja wapo anamuua mwenzake kikatili. Maanake huyu mtu ni maumivu ndiyo yaliyofanya aende, ni matokeo ya maumivu ndiyo yaliyofanya aende akamue mwenzake. Ni kuua, ni uvunjifu wa maadili. Lakini kuna watu wengine ni walimu shuleni huko, wengine wako kwenye maofisi ni wafanyakazi, wanavyo treat wafanyakazi wao.
Haya, tukamatie hapo mwanasaikolojia. Naona mambo yameanza kunoga sasa. Haya. Mtazamaji, ni Tumaini Jipya. Wakati huu tunakwenda mapumziko, nikirejea tutaendelea zaidi. Kumbuka mada yetu inasema kuishi na maumivu kunavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Tutarejea.
Pilika za maisha ni nyingi sana. Katika pilika pilika hizi zinaweza kupelekea kukataliwa, kudhulumiwa ama kushindwa. Pengine madeni, vikoba, kausha damu, haya yote yanaweza kusababisha wewe ukakata tamaa ya maisha na pengine kudhulumu nafsi yako. Haya yote yana suluhisho lake. Tazama kipindi cha Maisha Kliniki kila ifikapo saa 3:30 usiku na marudio yake siku ya Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Kutana na wataalamu mbalimbali ambao watakupa suluhisho la changamoto zako. Karibu maishani. Inuka, simama imara tena, endelea na safari.
Sasa Asante sana mtazamaji na karibu tena katika Tumaini Jipya, tukiwa tunaendelea kukumbushana masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu ya Tanzania. Mimi ni Mary Yuda pamoja na mwanasaikolojia Semeni Lukaga, tunaendelea kukumbushana hapa, na mada yetu ya leo inasema kuishi na maumivu kunavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Kuishi na maumivu kunavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Kumbe basi kama una maumivu wewe ndugu yangu, hakikisha tu unayamaliza ili usije ukaendelea kuvunja maadili. Haya, mwanasaikolojia, tumeishia pale kwenye sababu zinazopelekea ya maumivu kwa mmomonyoko wa maadili.
Yeah.
Pale tulipoishia, tuliishia sehemu za kazi. Kwa namna gani watu wanaweza kuyavunja haya maadili kutokana na maumivu walionayo?
Sasa kwenye haya maofisi, nikianzia labda kwenye ofisi za taaluma kama shuleni na kadhalika, nakuta labda mwalimu ana matatizo yake huko ametoka nayo, wale watoto maskini ya Mungu
Hawana hatia.
hawana hatia, lakini utashangaa kama ni adhabu anatoa zaidi ya kiwango cha adhabu.
Okay.
Anaumiza watoto kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya matokeo ya maumivu alionayo, maumivu anayoishi nayo. Kwenye maofisi mbalimbali unaweza kwenda ukapata usipate huduma nzuri kwa sababu mtu yani katoka nyumbani kule kagafika, ana amani ya ndani, ana maumivu kisaikolojia, yuko sawa. Kwa hiyo treatment yake inakuwa ni mbaya, anakuwa anatoa huduma ambazo ziko nje na maadili kabisa. Mwingine anaweza kukuta anaomba hata rushwa tu, yani akuombe tu pesa nyingi ili tu hivyo kwamba hawezi kukuhudumia vizuri, hawezi kukuhudumia sawa sawa. Wengine wataomba rushwa, wengine watakulazimisha, yani ulazimike kufanya jambo extra ili tu yeye aweze kuishi sawa au kuishi kwa kushindana.
Ya kwake yaende.
Yes, ili aweze kukushinda, yani anakuwa anafanya kama anakukomoa au sometimes kushindana, kwamba hata kama ni kazini huko basi mtashindana sana, ataweka mazingira kazi iwe ngumu kwa mtu fulani, ili tu kwa sababu basi ana maumivu naye na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata huko kazini inakuwa ni changamoto sana, lakini hata katika huduma za kawaida, hata maisha ya kifamilia na nini, baba ana maumivu, ana stress zake, ana changamoto, kuna mambo yametokea huko kazini, akimwambia mama kwamba leo sina pesa, mama huwa anacharuka. Anachofanya ni kuficha, anagugumia na yale maumivu yake. Sasa bahati mbaya mtoto kapita, baba baba, akaenda toka huko mnanipigia kelele hapa.
Kibao.
Utashangaa mtoto anapigwa kibao mara katoa jino huko.
Ukatili.
Yani unakuwa ni ukatili. Wewe maumivu yako unaendaje kuapply kwa watu wengine? Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha mmomonyoko wa maadili. Ukiwa na maumivu, ukiwa na changamoto za maumivu, ukiwa na maumivu yako wewe mwenyewe, lazima ujue kwamba una namna ya kuweza kuyasolve kuliko kwenda tena sasa kuanza kushare in a negative way na watu wengine.
Okay.
Unakuwa unavunja maadili, na tunasema watu tufuatilie sana afya ya akili na changamoto za afya ya akili ili tuweze kuwa sawa, kwa sababu hakuna afya bila afya ya akili. Of course.
Mtazamaji, hakuna afya bila afya ya akili. Tunasikia eh? Basi tujitahidi kuwa sawa mara zote. Nikurudisha hapo kwenye swala zima la ukatili, mwanasaikolojia. Sina hakika sana, lakini pengine ungeweza kutuambia. Kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na ukatili hususan kwa watoto, mara nyingi pia kwa kina mama. Huu unatokana na haya maumivu tunayoyazungumzia ama inakuwaje, na ni kwa kiasi gani?
Ya, hapo umesahau kidogo hata kwa kina baba.
Ah, umejikumbuka.
Wakina baba pia anafanyiwa ukatili na kadhalika.
Kumbe.
Sasa
Ay, jamani, na kina baba nimewakumbuka, na kwa kina baba ingawa sio mara nyingi ama kwa asilimia kubwa.
na kwa kina baba. Wale ndo wanaofanyiwa ukatili sana, sema wao hawatoi taarifa.
Ah, hawasemi.
Yani kina baba wanafanyiwa ukatili, wanadhulumiwa sana haki zao, lakini kwa sababu ni wagumu wa kutoa taarifa kutokana na malezi, kutokana na tamaduni zetu, uende useme uchekwe. Na sometimes kuna sehemu ambazo zinagawa hizi haki, wamekuwa wakifika wanabezwa, yaani wewe mwanaume naye unakuja kulalamika hapa.
Mwanaume mzima.
Kwa hiyo of course mambo ya ukatili kwa asilimia kubwa yanatokana na watu ambao wana maumivu. Mtu kufanya ukatili mara nyingi inachangiwa na maumivu, kwa sababu anaweza akachukulia Maumivu yale yatakapokuwa yamemganda sana, raha yake ili awe na amani ni kulipa kisasi. Kwa hiyo yeye anaweza kuwa katukanwa tusi, lakini yeye akaenda kujeruhi, asijibu pale, lakini akaenda kujeruhi.
Asijibu pale.
Yale ni maumivu. Na mtu ambaye anaishi na maumivu huwa anatafuta namna ya kuachana na yale maumivu. Sasa asipopata njia nzuri ya kuachana na yale maumivu, ikampeleka kwamba inabidi na yeye aumie yule aliyenifanyia vivi.
Okay.
Ndicho hicho unajua, unakuta wakati mwingine wanafanyiana ukatili, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaudhiwa na mama, lakini yeye akaenda kupiga mtoto. Mwingine anaweza akaudhiwa na baba akaenda kupiga mtoto, au akaenda kufumua hata gari lake matairi akafumua fumua na misumari yeye, au akavunja vitu ndani kwamba amuingize hasara, defensive mechanism.
Au akavunja vitu ndani.
Kwa hiyo ni mmomonyoko wa maadili, kwa sababu unakuwa ni kwamba kwanza unaenda kudhulumu haki za watu wengine. Wewe umepitia hizo changamoto, hata kama mtu ndo kasababisha mwenyewe, lakini yafaa zaidi kuweza kuchukua hatua ambazo kwako zitakuwa ni msaada, hatua ambazo kwako zitakuwa ni zinaweza kukusaidia wewe, ili wale watu wengine wabaki salama.
Kisaikolojia ina athari zozote?
Ya, ina athari sana, ina athari sana kwa sababu tunasema kila ambalo linatokea kila ambalo linatokea katika hii dunia, katika ulimwengu, kwanza lina sababu, lakini pia lina matokeo yake. Yaani hata ukiamua tu ukae siku nzima umekaa tu, utapata matokeo.
Okay.
Unaweza ukanyanyuka pale ukashangaa miguu yote imekufa ganzi. Kwa hiyo kama hilo tu linaweza kuwa na matokeo. Kwa hiyo hizi kikirikakala za maisha, watu kugombana, mtu anatembea na maumivu ndani ya nafsi, unakuta wengine mwisho wa siku kama anaendesha gari utashangaa anagonga.
Yeah.
Yaani alikuwa anaona, lakini kinacho macho tu yako wazi, lakini haoni. Fikra, tunasema kisaikolojia, wakati mwingine unaweza kuwa mtu anaona hivi, lakini kumbe haoni huku, hakuoni wewe, anaona ndani ya kichwa chake yanayoendelea. Ndio maana ukashangaa mtu wewe ulikuwa unioni mpaka unajigonga kwangu hapa. Ah, bana samani. Lakini hivi watu wengine unapita unauliza fulani kapita hapa, anakwambia mimi sijamuona, lakini alikuwa anamuona hivi, alikuwa kamkodolea macho hivi, lakini kumbe amuone yule, anaona yanayoendelea ndani ya akili yake.
Yanayoendelea ndani ya akili.
Ndio maana watu wengine unakuta anaongea, anawaona watu waliomuudhi ndani ya akili yake, anaona watu. Hii sio hallucination, ninamaanisha unakuwa na fikira, unachonga dunia yako ndani ya akili yako, alafu unakuwa na, for instance, wale wanaongea, unakuta anamuona mtu yuko ndani yake, kama anamuona hadharani hivi, yuko ndani ya akili yake, anamwambia wewe ndo akunifanyia hivi, anashangaa huko anatoa sauti.
Yeah. Wanaongea peke yao barabarani. Okay.
Mnakuja kushangaa ninyi kwamba huyu mtu vipi, mbona sasa anaongea mwenyewe. Pale aongei mwenyewe, anaongea na huyu anayeongea naye ndani ya akili yake.
Okay.
Lakini tunasema pia kukaa kimya, ukimwona mtu aongei kwa mdomo haimaanishi kwamba yuko kimya. Kila mtu always wanaongea. Unaona kwenye madaladala, ukiona daladala imetulia, watu wanaongea pale, wakiamua kila mtu afumuke atoe sauti, hamwezi kukaa, utasikia nani nyingi sana.
Watukai.
Kwa hiyo kwenye maadili na maumivu, tusitunze maumivu, tusitunze maumivu. Tafuta njia salama ya kukabiliana na maumivu.
Sasa hapo hapo nataka tufahamu sasa njia salama na rahisi ya kuondokana na maumivu ambayo yanapelekea mmomonyoko wa maadili.
Ya kwanza, cha kwanza huwa tunasema kwamba unapopata tu taarifa zile, ubongo ukisha tafsiri, akili ikaja ikatafsiri kwamba hizi taarifa ni ngumu kwangu, siwezi kuzimudu. Cha kwanza kabisa huwa tunasema kwamba inabidi uwe upate utulivu. Kama maumivu hayo yamekukuta kwenye eneo husika, yaani kwamba pale ulipo ndipo ndiyo source, ndicho chanzo cha maumivu, unaweza ukahama toka hilo eneo nenda eneo salama, ili uende eneo salama.
Lingine, okay.
Lakini cha pili, jaribu kutafuta mtu unayemwamini, hata kama sio mtaalamu yeyote unayemwamini mshirikishe, kwa sababu kusema Huwa kunaleta auheni ndani ya nafsi. Mwambie japo wengi huwa hawajui kushauri, wanatumia experience. Bwana, nimekuta na jambo hili. Mimi lilinikuta, hata kama alijawahi kumkuta atakutungia tu. Mimi lilinikuta nilifanya hivi bwana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine lakini tunasema mtafute mtu unayemwamini, kama ni rafiki, kama ni ndugu, kama ni wazazi, kama ni watoto wako, washirikishe, mimi napitia changamoto fulani, niko hivi na hivi. Ile kuongea tu, hata kama wataongea watakushauri kitaalamu, kuna namna itakupa auheni. Yaani utaona una bondi. Tafuta watu wa kubondi nao, tafuta watu wa kuconnect nao, inakuwa inakuletea auheni kwamba wengine watakwambia maneno ya faraja ya kukufariji, na ni wakati huo sasa unatafuta huduma za kinasii za kitaalamu, wanasaikolojia wapo na nini. Lakini kuna hizi haya mazoezi ya haraka haraka. Kwa mfano umepandwa hasira za ghafla, unaishi na maumivu mengi, unaweza ukaenda bafuni ukaoga hata ndoo 3, 4, 5, wewe jimwagie tu maji, kama yapo ya baridi jimwagie maji mengi, yana calm down ile hali ya kuwa na temper sana, inaweza ikakusaidia.
Kumbe.
Au kunywa maji mengi, kama wale ambao wanasikia mtu akinywa maji mengi akitembea anasikia tumboni lia pu pu. Kunywa maji ya kutosha inaweza pia ikakusaidia kupunguza hiyo hali. Au unaweza ukaamua kufanya mazoezi anaerobic exercise zile, mazoezi kupiga push up, kukimbia na nini na nini, kurukaruka. Yaani wewe na matatizo yako jikaze tu kwamba mimi niko katika kujitibu.
Kumbe mazoezi ni tiba kubwa.
Yanakusaidia kupunguza, sio kumaliza tatizo, Yaani unaweza uka calm down kidogo ya nafsi, maumivu ya nafsi, maumivu ya kiakili na kadhalika, inaweza ikakusaidia.
Kupunguza maumivu. Maumivu ya moyo jamani.
Lakini la muhimu zaidi ni kuwaona wataalamu wa afya ya akili, wana saikolojia ambao ni professional, wanaweza kukupa huduma kama mimi mwenyewe ni ya.
Kama Semeni Lukaga hapo.
Kwa hiyo ukija tutazungumza, haya mambo yanazungumzika, mambo yanazungumzika kitaalamu, unaweza ukakaa vizuri kabisa.
Ukapona kabisa. Wewe ni mwanasaikolojia lakini pia ni binadamu pia kama sisi. Umeshawahi kukutana na hiyo hali? Ikafika unatembea barabarani unazungumza mwenyewe.
Unajikuta unaongea mwenyewe. Of course mimi ni mwanadamu kama wengine. Huwa napitia changamoto sometimes. Nimewahi kupitia changamoto, lakini sasa mimi kwangu mimi urahisi kwangu, Yaani mimi tatizo ambalo mtu anaweza akadumu nalo wiki, changamoto anaweza kuwa ikamsumbua wiki, mimi naweza nikadumu nayo siku moja tu.
Unajua namna kuzicontrol, okay.
Yaani kuna time kweli nitapata changamoto, lakini itanichukua muda mfupi sana kulisolve. Ya huwa nazipitia sometimes, unapitia changamoto unaona kabisa hii hali vipi, nashindwa kuibeba. Lakini mimi mwenyewe pia nina mentor wangu. Kuna mtu huwa ni kansela wangu.
Nilitaka nikwambie hivyo, wanasema mganga hajigangi.
Na mentor wangu nikiona hili limeniumbisha nampigia simu, bwana hapa sioni njia, sioni mambo yakiwa sawa sawa, nafanyaje? Ananishauri na nini. Anaweza kuwa anaongea yale nayo yajua, lakini kuna control fulani ambayo atanisaidia.
Haya, kuna mtu ana maumivu na anatutazama tukiwa tunaelekea ukingoni, unamshauri nini?
Mimi nimwambie tu kama zile hatua nilizozitaja mwanzo, siwezi kuzirudia tu kwa sababu ya muda. Kama amekuwa ametufuatilia atakuwa anajua aweze kufanya hizo hatua. Lakini kama unaona kabisa hizo hatua huwezi kufanya na nini, moja kwa moja mtafute mtu sahihi, mtaalamu. Sasa hivi wataalamu wa afya ya akili na saikolojia Tanzania tupo. Achana tu na wale ambao ni wajanja wajanja wanajiita wana saikolojia, lakini sio wana saikolojia. Lakini sasa mtu kama mimi, kuna watu ambao wanaonekana kwenye media nyingine, kuna watu ambao ukienda tu kwenye akaunti yake unajua kabisa huyu ni mtaalamu, mtafute. Na waasa sana mje kwangu kwa sababu mimi ndiye niliyekutoa katika hiyo giza ya kwamba hii ni changamoto.
Hii ni shida, yes.
Njoo kwangu mimi ndio.
Haya, nambari zako za simu.
Yes, namba za simu ni 0743 43 71 58, iko pia WhatsApp. Lakini pia unaweza uka subscribe mtandao wangu wa YouTube pale Mental Health Care TZ. Andika hilo neno bila kuacha nafasi, itakuja. Instagram ni mental_health_care TZ. Na mitandao mingine unaweza kwa TikTok pia unaweza ukanipata kwa Mental Health Care TZ na mitandao mingine. Karibuni sana, asanteni sana, nashukuru sana.
Haya, asante sana mtazamaji, sisi tunafika tamati hapa. Nikukumbushe tu mada yetu ambayo tumekuwa tukizungumzia leo ni kuishi na maumivu kunavyoweza kusababisha na maadili. Kuna haja gani ya kuendelea kuishi na maumivu? Onana na mwanasaikolojia hapa Semeni Lukaga aweze kukupa tiba ya kudumu. Mimi ni Mary Binti wa Yuda, upande wa kamera amesimama Michael Ali. Shukrani sana, asante. Jumatatu nayo ni siku, tukutane tena. Bye bye.